The BeatLine Radio manze, tunaendelea kuisukuma, tunaendelea kuipush kila siku, msikilizaji wa kwangu. Sijui awali ya vipi ama ukoaje msikilizaji wa kwangu. Welcome to another episode, another day, another day to say that God give us power to see the end of the year 2025. Nazo siku hapa nikiangalia December kweli inaendelea kufika, msikilizaji wa kwangu. Sijui hali ya anga iko vipi mahali uliko mazee, msikilizaji, unaendelea kujipanga aje na Christmas jamani? And karibu ni sana to the BeatLine Radio, masani ya Magic Entertainment, 3 hours of pure interaction, pure nice my first mkwaje my people. Yes, nimewasalimu sana manzi kwa ndugu zetu Waislamu manzi kwenye uwanga mnatusikiza, asalamu alaikum. Mashabiki wetu wa kule Ukambani, mwiwata makai na mashabiki wenye mnakanga huku ndani, karibuni sana tuweze kunyonya raha pamoja jamani. Na ngoma ni kali kabisa ikitufungulia awamu ya kwanza ni yani kweli unanifahamu msikilizaji wa kwangu. Yani we are welcoming December, December in a holiday msikilizaji, tunaendelea kusema ni mkono wa Mungu Baba umetubeba pale hivyo msikilizaji. Yani sisi zote tunaweza simama na tuseme haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu, hey, umetubeba. Msikilizaji, nikwambia tu ni makosa kidogo ilifanyika jamani, ingekuwa artist mnoma sana. But the meantime tuingie ndani ya Magic Entertainment msikilizaji wa kwangu, pure interaction, pure niceness msikilizaji, na kusukumia dozi ukiwa area ya kwako msikilizaji. So today msikilizaji, we are diving into something that really happens especially this December holidays msikilizaji. Though we said that December are for spreading love msikilizaji, utapata pale hivyo December it is a season for lights, eh? Talk about pure vibes pale hivyo, traveling msikilizaji wa kwangu, talk about parties zenye uanga zinafanyika pale hivyo December msikilizaji wa kwangu. Sijui uko na plans gani ama which are your plans this year ama this before this year ends, eh? Have you managed to achieve all of them msikilizaji wa kwangu? Karibu sana to the Magic Entertainment, The BeatLine Radio. Tunakumbuka ni masaa 3 ya pure interaction, pure nice msikilizaji wa kwangu. Napata pale hivyo December is a season of love msikilizaji, spreading love, as a season of kindness msikilizaji. Kila mtu pale hivyo anakuanga na ile vibe anaitaka pale hivyo December msikilizaji. Napata pale hivyo kila mtu kuna zile special connection msikilizaji between people. Hapo ndo tulikuwa tunaingia ndani ya tu vibe yetu leo msikilizaji. We are diving into something that really happens in almost every season of December. It is our deal, it affects our lives every day msikilizaji. Talk about is December love ama December love ama December Chris, December. Talk about December love msikilizaji wa kwangu. December holidays relationship or the season msikilizaji. Maana we are diving, tukiangalia historia ya mahusiano ya December, it does not really end msikilizaji. So today we are diving it in msikilizaji. Tulikuwa tunasikiza maoni yako, unasema uko na yepi ya kusema msikilizaji, tu vibe yetu msikilizaji. December holidays relationship, ama the December relationships ya genuine ama zinakuanga za kupass time msikilizaji wa kwangu. Though December inakuanga beautiful msikilizaji wa kwangu, it is just chilling msikilizaji. Talk about Balivo vibing with the people wenye mko close na wao msikilizaji. Kuna kuanga na zile connection ambazo zinakuanga very deep in every person's life msikilizaji. Are they genuine msikilizaji according to you? Ama these relationships za December, are they genuine msikilizaji? Or it is because of pressure ama they are doing it out of pressure msikilizaji wa kwangu? Masani ya Magic Entertainment mazuna, niambie unasikiza ukiwa wapi msikilizaji wa kwangu? Ama ni pia pressure wanga inafanya watu waingie kwenye hii mahusiano ya December msikilizaji? Hebu niambie wewe jamani. Hata wewe unaweza relate msikilizaji, kuna ile mahusiano ambayo wanga inakuja pale hivyo December, the moment you are uko pale hivyo umetulia tu, you are just having your vibe msikilizaji. Je, hebu msikilizaji uniambie, have you ever fallen for someone during December, only December, during December season, eh? Only come in January utapata pale hivyo the person disappeared the same way. Yani utapata pale hivyo the relationship, the person you said that mtakuwa kwa mahusiano, it just disappeared like the way it disappeared, eh? It just disappeared the way the seasons disappeared msikilizaji. Hey, ushie pana disappointment pale hivyo ni January, manake in the name of the previous year you are in a relationship msikilizaji. Na unajuanga tu pale hivyo January inanga mchezo msikilizaji. Na ukiangalia hizi relationship msikilizaji wa kwangu, how do they start jamani? Yaani unapata pale hivyo zinaanzanga aje msikilizaji wa kwangu? Imagine uko pale hivyo umetulia pale December, alafu mnapiga vibe kama hii jamani, mmeweka tu muziki yenu pale hivyo umetulia. Na ningependa sana msikilizaji wa kwangu kusikia ni wangu una spend your December aje msikilizaji, ama ni vitu gani ambazo ukizifanya pale hivyo unasikia kweli msikilizaji inaleta raha December kweli. Unasikia pale hivyo kweli, yani December in December msikilizaji wa kwangu. Na ukiangalia hii mahusiano ya December wanga inaanza ina design whereby unapata pale ni kitu gani ambacho msikilizaji wanga kinachangia hii mahusiano ya January ama ya December kuanza sana. Utapata pale hivyo ni kuna inakuanga ina festive mood, kila mtu pale hivyo anataka muziki, kuna zile curiosity za kutravel msikilizaji, talk about adventure pale hivyo.
Alafu ukitembea kila mahali tu unaona new faces, msikilizaji. No, kila mtu pale hivyo ako happy and they are friendly to everybody, msikilizaji. You are seeing no new faces, msikilizaji. Ukiangalia kitu kingine ambayo huanga inafanya hii mahusiano ya Disemba ianze ni kwamba kila mtu probably kila mtu anakuanga tu loneliness, maanake utapata pale hivyo wanafunzi wametoka shule, wenye wanakuanga campus wamefika kule ushago kwa nyumbani, kila mtu tu ametulia, they are just having their good time, msikilizaji wa kwangu.
Wewe daima, harusi tufanye na wewe,
Ah, yeah. Yani sijui kama msikilizaji maji umetulia pale hivyo Disemba alafu mtu akwambia harusi tufanye na wewe, manake ama ni huu msimu wa Christmas jamani.
toto
Si hata mtu anialike Christmas useme tu Vinny kuja tuipigie huku kwetu jamani, msikilizaji. To my fans manze, tunasema tu Merry Christmas msikilizaji wa kwangu. Na ukiangalia kitu kingine ambacho wangi inafanya watu waingie kwenye mahusiano ama hasa msimu huu wa Disemba ama wa Christmas ama Disemba ni kwamba pia pale hivyo kila mtu anakuwa na ile peer pressure, maybe uko pale hivyo kwa barabara kila mtu unamuona ameshikana mtu wake mkono pale hivyo. Kama uko kule Mombasa ukiangalia kule beach kila mtu ana swim na mpoa wake, alafu wewe uko huku tu jamani.
roho ya
Yaani watu wengine wanatufanya ni kama tukae ni kama tulikoje huko duniani kwa unajua msikilizaji wa kwangu.
we mzazi,
Na by the way kuna mtu hapa ananiambia Vinny, ambia watu wenye wanashikana mikono kwa barabara waache hizo tabia, tunataka kupita msikilizaji.
wewe
Na huko nje mkono ubaya, hasira ni za nini msikilizaji? Hata ukiangalia pale kwenye Biblia, love is the greatest gift. Talk about love, it is kind msikilizaji. Love is kind. Hey, na msikilizaji leo nimekuandalia story kama zote, yani vibe kama kuruka msikilizaji. Na ukiangalia situation zingine kwa hizi mahusiano za December, there are some signs kama hii kitu kweli itakuwa seasonal msikilizaji, ama it is not genuine, ama haita last for long. Utapata pale hivyo they just text you in the night of events, ama tuseme tu ni before Christmas 25th, utapata pale hivyo tarehe 24 ndo kila conversation pale hivyo iko intact msikilizaji. Utapata pale hivyo yani kitu kingine ambacho wanga kinaonyesha pale hivyo this relationship ya December it is just seasonal because ni pale hivyo the moment tu msikilizaji the conversation that does not go beyond December. Yani haipiti December. Dear me msikilizaji, hebu niambie kama yako ishapita December msikilizaji wa kwangu. Utapata pale hivyo kila mahusiano ya December ina rush too fast msikilizaji.
Siwamini.
Yani utapata pale hivyo wengine they are just vibing because pale hivyo mko out, mna hang out na friends pale hivyo msikilizaji wa kwangu. Sijui kama ushanunua nguo za Christmas the time you are listening to me, ama ndo unaendelea kujipanga panga, ama si lazima uvae hizi vitu za watoto. Sijui ni nguo gani ambazo ziko pale hivyo fashion msikilizaji.
Macho ya
Hata ukiangalia from a different angle ni kwamba pale hivyo hii kitu kweli inaweza kuwa real to some extent. Na acha msikilizaji ni kuchanua asubuhi ya leo ama ni kuchanua ndani ya Magics Entertainment. Utapata pale hivyo ama hii kitu kweli ni real msikilizaji wa kwangu. Utapata pale hivyo the conversation may go beyond then even after parties. Unapata pale hivyo after spending the quality times with your partner ama that person you are in a relationship with, ama mtu mwenye ulikuwa umecrushia pale hivyo because in December maybe because of peer pressure ama because uko loneliness pale hivyo.
macho ya
Utapata pale hivyo yani kama alikuwanga mtu genuine msikilizaji wa kwangu ataendelea kukaa pale hivyo, ataendelea kuipiga kweli uone pale ama mambo iko fiti kabisa msikilizaji wa kwangu.
linda mpaka siku
Yani hata ukiangalia upande mwingine, what makes this thing ama this relationship feel it is genuine msikilizaji? Hebu niambie pale hivyo msikilizaji, but in the meantime tunasema protect your December msikilizaji. Don't rush because of the vibes that you are given in December. Just watch actions but not words msikilizaji. Make sure you stay safe msikilizaji. This is a December holiday. Na msikilizaji unajua tu December inakuanga na mambo mingi ambayo huanga ina happen pale hivyo.
zote
Keep your expectations balance msikilizaji. Yani usikuwe na zile do not overthink msikilizaji. Make sure kila kitu iko shwari, just relax. Kuwa na hiyo, angalia maisha from the positive and negative point msikilizaji. Make sure kila kitu iko shwari kabisa. Yani have honest conversation msikilizaji, mwambie tu mambo ikoaje, mwambie this is how it is msikilizaji. But the meantime tukiendelea kuifunga msikilizaji, hebu niambie, have you received love ama have you ever fallen for someone during December holiday ama have you had a December relationship msikilizaji, and how did it end msikilizaji?
na nina
Niko curious sana kusikia msikilizaji wa kwangu kama ushe fall in love hasa wakati huu wa December ama wakati huu wa Christmas ama December, maybe how was it? Unaweza tuambia pale hivyo in the comment section, unaweza nipigia simu ama you WhatsApp me kupitia nambari yangu ya simu 076877356 mwisho pale hivyo, mwisho hivyo msikilizaji, itakuwa na kutambua sana. Unaniambia have you ever fallen for someone ama have you ever been in a relationship in a December msikilizaji? Was it genuine? How did it end? How does it started msikilizaji? Ndani ya vibe yetu ya Magics Entertainment msikilizaji, it is all about pure niceness, pure niceness, pure interaction msikilizaji, giving the feel of energy and the full vibe msikilizaji wa kwangu. Make sure you follow us across all social media platform, but from mine to you msikilizaji, Tunasema Merry Christmas to you all my fans manze, nawapenda sana. Tunasema God give us power to see the end of the year and the beginning of 2026. Cheers to more life of happiness, loves and love. Msikilizaji, stay tuned for more good vibes manze. Niambie, have you ever fallen for someone, especially during these December seasons?